Nina kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, mahali popote ulipo ulimwenguni. Kipekee kabisa kabisa, Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yetu kwa pamoja. Mbele yako ninaitwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mtoa mafunzo Steven Samba Mwekela. Niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Ni rais wa ukurasa ndani ya Facebook unaitwa Bethlehem Bible Study. Leo nina ujumbe mdogo tu kushirikiana na wewe, unasema imani kiasi cha punje ya haradali. Imani kiasi cha punje ya haradali. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 14 hadi 21. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 hadi 21, utaona jinsi ambavyo Yesu anatoa mfano baada ya wanafunzi kupeleka shida ya mtu mmoja ambaye mwanaye alikuwa na tatizo la pepo kifafa na lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu. Yesu alipotenda muujiza kwa yule mtoto na yule mtoto akapokea uponyaji, Yesu akawaambia wale wanafunzi, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Maana yake punje ya haradali inafananishwa kama punje ya mchicha, kama punje ya mchicha, kwamba wakiwa na imani kiasi cha punje ya mchicha. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 20, Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia ulima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Maana yake ni kwamba ndani ya maisha yetu Mungu anahitaji tuwe na imani hata kidogo tuliyo nayo. Tukimwamini Mungu hata kwa viwango vidogo, tunaweza kufanya mambo makubwa ndani ya maisha yetu. Na ndio maana hapa au wanafunzi wanashindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu hata jambo dogo tu la kusababisha uponyaji utokee kwa yule mtoto wa huyu mtu mmoja aliyemwendea ndani ya makutano. Baada ya kushangaa, Yesu anawaambia formula mojawapo au kanuni mojawapo ya ili mambo makubwa yatokee, lazima mtu wa Mungu awe na imani inayofanana na kama punje ya haradali. Nami napenda nikutie moyo kabisa mahali kote uliko, Mungu anahitaji uwe na imani hata ndogo uliyo nayo itumie, na utafanya mambo makubwa maishani mwako. Nini ambacho napenda niseme ndani ya kipindi hiki kizuri kabisa, kwamba Mungu anakuona, anakutazama, mwamini yeye naye atatenda mambo makubwa maishani mwako. Naomba nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu, nami nambariki mpenzi mtazamaji mahali kokote aliko. Naomba Mungu ukamsaidie awe na imani timilifu, hata kama ni ndogo. Bwana, imani hiyo ikamsababishe ilete matokeo makubwa juu ya familia yake, juu ya uchumi wake, juu ya ndoa yake, juu ya kazi ya mikono aliyonayo. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mwema, utaendelea kumpigania katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mbele yako, kama unahitaji kuwasiliana na mimi, chukua namba hii 0718 56 72 26 kwa maswali, ushauri na unahitaji Mungu akusaidie katika maeneo mbalimbali, tufanye maombi pamoja. Hiyo namba itakusaidia pia kwa ajili ya mawasiliano. Nikutakie siku njema na kazi njema. Mungu akutetee. Amen, amen, amen.